Marekani iliweza kuionya Israel kwamba haitakiwi kufanya shambulizi katika mji wa Rafah, lakini sasa tunaona kabisa Israel imefanya mashambulizi makubwa katika mji wa Rafah huko Gaza, na unaambiwa mashambulizi hayo yamerushwa kutumia makombola au kutumia droni, yani ndege zisizo na rubani. Yamerusha makombola kutoka Israel kwenda huko katika ukanda wa Gaza. Unaambia maofisa wa hospitali na walioshuhudia mashambulizi hayo walisema kuwa watu wasiopungua 4 wakiwemo wanawake 5 wameuawa katika mashambulizi hayo. Shirika la Associated Press limeripoti mashambulizi hayo yamepiga katika makazi ya raia huko Rafah na jengo la shule katikati ya mji wa Zuwaida. Sasa hiki ndo anachokifanya sana hawa Wazayuni. Wao Wazayuni wanaenda kupiga maeneo ambayo kuna raia, na ndo maeneo ambayo hawa watu huwa wanafanya mashambulizi, na ndo maeneo haya watu hawa au Wazayuni wanapiga, kwa sababu inaonekana kabisa kwenda kupigana na wanajeshi wenzao inakuwa ni ngumu. Hasa nikukumbushe kwamba hapo nyuma Joe Biden alisema kwamba yeye hicho kitendo anachotaka kukifanya huyu Mzayuni kuishambulia Gaza, hasa katika mpaka au katika huo mji wa Rafah ambao upo katika upande huu wa Misri, yani inapakana na nchi ya Misri, ni kitendo ambacho ni cha kihaini na hakistahili kabisa. Kwa hiyo Biden mwenyewe ambaye ndo mshirika mkubwa wa Israeli amekataa na amelani hicho kitendo ambacho kimefanyika huko. Unaambia mashambulizi hayo yamefanyika saa kadhaa baada ya rais wa Marekani Joe Biden kukosoa vikali kuhusu kampeni ya kijeshi ambayo imeua zaidi ya Wapalestina 27,000 kulingana na maafisa wa afya huko Gaza. Sasa hicho kitendo amekilani sana huyu Joe Biden. Kwa maoni yangu, kama unavyojua kuhusu mwendo wa kujibu mashambulizi huko Gaza na ukanda wa Gaza umepitiliza kiasi. Biden akujibu swali la mwandishi ambaye alikuwa amemuuliza huko White House. Kwa hiyo yeye huyu Biden amejitenga na hili shambulio kwa kama ni kuwa karibu na Israel, lakini hapa amefikia ukomo kwamba anachokifanya ni mauaji ya halaiki, na ndio maana watu wengi au wananchi wengi wa Israel hawamtaki kabisa Netanyahu, wanataka aondoke madarakani kwa sababu ni mkorofi, mharifu na anameua sana watu katika vita ambayo imedumu kwa muda mrefu mtokee imeanza mpaka sasa hivi. Biden alisema amekuwa akishinikiza kwa nguvu zote kuwepo sitisho la muda la mapigano kwa ajili ya kutoa fursa ya kuachiliwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas na kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli. Siku ya Jumatano, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameukataa mpango huo akiita mapendekezo ya Hamas ni sawa na ndoto, yani lazima vita viishe, mapigano lazima mshindi atokee. Na ndio hiki ambacho anaking'ang'ania sana huyu jamaa Netanyahu. Nimekuwa nikifanya juhudi bila kuchoka katika makubaliano, Biden alisema, akiongeza kuwa anaamini yanaweza kupeleka kufikia hatua endelevu ya kusitishwa kwa mapigano. Lakini nikukumbushe kwamba huyo Netanyahu hataki kabisa swala la kuzungumza kwamba vita iishe au kutokee kwa amani. Zaidi anataka yeye ushindi wa moja kwa moja. Naposema ushindi wa moja kwa moja, yani inamaanisha huyu jamaa anataka yeye ndo ashinde, wakiingia kwenye vita ampige Mpalestina katika huo ukanda wa Gaza, aondoke mazima mazima. Mtazamaji, hii vita sio ya kitoto, ni vita ambayo ni ndefu sana. Aliongeza kusema Biden kuwa ameshinikiza kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu huko Gaza. Sidhani kama itasaidia sana, lakini watu, mimi naona kabisa viongozi hata hawa umoja wa NATO kama wangekuwa na busara, UN ingekuwa na busara na mashirika mengi ya kidunia, basi angeweza hata kuongea na Netanyahu kwamba hii vita iishe, watu waendelee kuwa na amani na shughuli zao, kwa sababu mpaka sasa hivi huko Gaza hakuna amani, ni vita na ni moto mzito sana. Mtazamaji, huyo ni rais wa Marekani. Unaambiwa huyu mtu amekuwa akisaidia sana Marekani, lakini imefikia hatua mwenyewe ameweza kuwaza kukataa. Biden alisema hii wakati akitoa, unaambiwa hii alikuwa ameizungumza kipindi ambapo alikuwa anazungumzia hapo Marekani akiwa akitoa Kwa haraka maoni kama alivyopangwa ajibu ripoti ya mwendesha mashtaka maalum iliyotolewa Alhamisi, na haya alivyoweza kuyazungumza sasa, na Israel ikaweza kufanya hayo mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Sasa hebu fikiria kama Marekani imeshajitoa katika huo ukanda wa Gaza, I mean katika taifa la Israel, kwa hiki ambacho anakifanya huyu Myahudi kwa kuishambulia maeneo, kuipiga hilo eneo ambalo lina wakimbizi wengi na ndo watu wengi ambao wamekimbia vita katika ukanda mkubwa wa Gaza wamekimbilia huko Rafah ambapo ni mpakani kabisa mwa nchi ya Misri. Marekani amejitoa, hahusiki na amekiri kwamba sisi haturuhusu hicho kitu ambacho kimefanyika katika huo ukanda au katika huo mji wa Rafah. Sasa kama Israel imeingilia tu, imefanya vile inavyojisikia kuishambulia hilo eneo, vipi kuna mataifa mengine pengine na yenyewe itakasirika na kuanza kufanya hiyo vita iongezeke? Mfano nchi ambayo imepakana na Misri, imepakana na Israel ambayo ni Misri, kwa huku ambako hawa mateka, tuseme sio mateka of course, hawa watu ambao wamekimbilia huo ukanda kwa kukimbia maeneo mengi ya Gaza, umwambia watu ni zaidi ya 1,500,000 ambao wameingia katika huo mji wa Rafah, yani sio wenyeji, ila wamekimbilia huko kwa sababu sehemu kubwa ambayo kwa wametokea vita imekuwa kubwa, kwa hiyo wameona hii sehemu ndo sehemu ambayo inaweza ikawa ina amani. Sasa Israel imeweza kupiga hilo eneo. Hiki kinachofanyika hapa ni kwamba wanataka wachokoze mizinga ambayo imeshatulia kwa mataifa mengine ya jirani, kwa mfano Misri, kwa sababu hii vita tayari amesharusha makombora ni mpakani kabisa na Misri. Vipi Misri inaweza kajibu mashambulizi kwamba hawa watu wanawaonea hawa watu, Israeli inawaonea wa Palestina au ni kitu gani? Na vipi mataifa mengine ambayo ni washirika wakubwa wa Palestina, na maanisha kuna Lebanon, kuna Syria, kuna Irani, kuna Iraki, lakini pia bila kusahau kuna Yemen. Haya mataifa vipi na yenyewe ataonyesha mashambulizi kwa hii nchi ambayo inaonekana inaua watu bila hata huruma? Yani wao ni kufanya mashambulizi bila kuangalia upande mwingine au bila kuangalia baada ya hii vita itatokea kitu gani. Mtazamaji, haya mambo yanayofanyika na hawa jamaa, mimi naona kabisa ni uhaini ambao wanaofanya zaidi ya kuharibu miundombinu ya taifa la Palestina, lakini si tu kuharibu miundombinu, zaidi kinachoumiza sana ni kwamba watu wanakufa bila sababu, ambao wengi wao hawajui vita, yani hawajapata mafunzo ya kijeshi, lakini wanauawa, wanakufa, wanaharibiwa makazi, wanaharibiwa sehemu zao ambazo wameziandaa kwa muda mrefu, lakini inafikia muda sasa hivi wanapoteza maisha na wanapoteza vitu vyote ambavyo wamevitengeneza kwa muda mrefu, alafu vinapotea kwa muda mfupi sana ambao Muisraeli anafanya mashambulizi bila hata huruma na bila kuangalia pengine anaowapiga hawa ni watu gani. Sasa sijajua ni kwa nini. Japo watu wengine wanasema kwamba Palestina au ili jeshi la Hamas au hiki kikundi cha Hamas kinakimbilia maeneo ambayo wapo raia, alafu wao ndio wanaweka makazi yao hapo ya kijeshi na mambo mengine yanaendelea, na ndio maana Israel inafanya mashambulizi bila kuangalia hapo kuna nini au kuna kitu gani. Wanapiga kwa sababu wanajua hawa watu ndio mbinu yao ya kujificha karibu na raia. Mtazamaji, hebu tuambie kwenye comment hapo maoni yako, wewe unafikiri ni nini kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kunusuru hii vita ambayo inaendelea huko Gaza pamoja na Palestina, I mean pamoja na Israel. Asante, bye bye.